Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Wasiopungua watatu watasimama kwa jeneza lenye mwili wa mpendwa wao. Baada ya kumaliza hili, tunaomba sasa tupite wote majirani na nami ndugu wale wa mbali, lakini chagueni watatu watasimama nyuma jeneza ili viongozi wakiongozwa na mkuu wa mkoa kuweza kutoa utaratibu kwao. Maafisa ustawi, tafadhali naomba mtusaidie kwenye kusimamia zoezi hili kwa umakini. Jamani, baada ya kuaga maelekezo ya askari tunaoratibu jambo hili, tunasubiri utaratibu sasa. Askari, naona watu hawatembei, na tuliweka wanafamilia kundi la mwisho kabisa, tukiamini kwamba majirani, ndugu wote wameshatoa heshima zao za mwisho. Ndugu zangu, naomba tuongeze kidogo mwendo, tutoe nafasi kwa wanafamilia wengine kuweza kumuaga au kutoa heshima kwa mpendwa wao. Naomba tupite tafadhali, naomba tuongeze spidi kidogo, na wale ambao wameshatoa heshima zao za mwisho.
Kwa kutuelewa vizuri, naomba tuendelee sasa na utaratibu ambao askari wetu wamekuwa wakituongoza. Naona kasi inaendelea vizuri. Tukishaaga tupewe njia ya kuweza kuendelea na ratiba nyingine. Watakaobaki hapa ni wale wanafamilia ambao orodha yao ipo.
Kwa wenzao ambao wametangulia mbele ya haki. Hicho ndicho ambacho tunaendelea kukiona, mpendwa mtazamaji wa
Serikali muhimu
matangazo haya moja kwa moja kupitia ukurasa rasmi wa idhaa ya Kiswahili ya BBC.
mliokuwepo hapa mmeona sana. Kila mmoja kuweka ndugu wafunguliwa na sana inatosha kabisa na inaweza kuenea sana kufanikisha pia uzuri wa kitabu hiki. Lakini ikiwa ndugu mmoja atakwenda pale, tunashindwa kuelewa. Kwa nawaomba sana. Sasa naomba tukubaliane jambo moja, tusogee kule chini, hapa juu juu hapa tushuke pale chini, kulia kwangu chini. Lakini naomba tukubaliane jambo, tumesema tupate uwakilishi watu japo watano wa karibu wa marehemu. Logistics nyingine zitashindwa kufanyika kama kundi lote linakuja kwa ajili ya ndugu mmoja, tutapata changamoto kidogo.